Mina Mwandagasya.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Huku tupo bana,
Mm.
tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako. Ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago toka Katoro.
Mhm. Mhm.
Lakini huko kwa wenzetu huko kwingine huko ulimwenguni huko amani hiyo hakuna, kama unavyosemaga wewe, hiyo amani hiyo hakuna.
Mm.
Maana tumesema ni amani amani kama mbinguni.
Amani hiyo,
Sasa huku sio mbinguni, duniani.
amani hiyo nafikiri anayo Santiago huko, sio anakulaga ni samaki gani wale kwao? Nadhani akishakula na matoke anaona ni amani amani kama mbinguni.
Huko waliko Santiago ndiko ambako kunakuwa kuna amani, ndugu yangu Mwakilembe.
Ehe.
Sasa Mwakilembe, kwa kuna tatizo, kuna shida gani ndugu yangu?
Shida haiko, ila kuna bwana mmoja nilimuona hapa maoni yake
Wapi hapa?
huku kwenye mtandao huku mitandao yetu hii ya kijamii, yeye alikuwa ametoa tu taarifa kuhusiana na kinachoendelea huko Israeli.
Ndio.
Naomba nikusomea hapa
Unanisomea hapo?
nakusomea hapa alafu swali langu liko pale mwishoni kwenye pointi yake moja hivi.
Ndio.
Amesema Israeli iko vitani, alafu akaendelea kama alikuwa anaripoti hivi, akasema jana ilikuwa siku ya giza kwa Israeli, katika zama hizi haijatokea mashambulizi ya kushtukiza yaliyoandaliwa na...
Ndio. Ngoja ngoja Mwakilembe, ngoja.
Yes,
Santiago anakusikiliza hapa.
Santiago ananisikiliza eh?
Anakusikiliza hapa. Santiago,
Mm.
upo?
Mpoki, habari za siku?
Salama salama. Sasa hebu msikie Mwakilembe kidogo.
Sawa.
Maana tumesema hebu tumuone Santiago naye anasemaje.
Maana Santiago kwema
Kwema mwalimu, habari za siku nyingi.
ni nzuri bwana. Hasa wewe siku zote wasema tu amani amani kama mbinguni, tukawa nasema huyu jamaa akishakula matoke kule kule Katoro, basi yeye anaona ni amani amani, lakini huku duniani ni vurugu huku.
Mwakilembe, kabla hujaendelea,
Ehe.
hebu tumuulize Santiago. Santiago, umesikia kinachoendelea huko Israeli?
Ndo maana nimekupigia simu asubuhi, ulikuwa hujapokea.
Sasa umesikia kinachoendelea huko lakini?
Taarifa nilipata usiku wa kuamkia leo, nilikuwa sipo, ndo nikaa nimeingia mtandaoni nikapata taarifa zako za kuhusu Israeli, baadaye nikaifuatilia IBM channel nikampata na mwalimu akawa naizungumzia.
Ndio.
Kwa kweli mi nimeshangaa,
Mm.
maana kuna ulikuwa unatoa taarifa
Mhm.
Hamas kuhusu Hamas wanatumia silaha za Marekani. Sasa nilitaka nijue kitu kimoja, hizo silaha za Marekani Hamas wanapewa na nani? Swali langu kwako hilo.
Kwangu au kwa Mwakilembe?
Kwako.
Kwako hapo.
Ah.
Wewe ndo ujibu, mbona unakwepa swali?
Ndugu yangu Santiago, ni wazi kwamba mwanzoni kabisa mwaka jana
Mm.
Sawa.
mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7 na wa 8, kama unakumbuka vizuri, tulikuwa tunazungumza mimi na wewe na Mwakilembe ya kwamba kuna taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa na baadhi ya mataifa, nadhani Denmark na Sweden, ya kwamba ni 30% tu ya silaha zote ambazo Marekani alikuwa amezituma nchini Ukraine zilikuwa zimefika katika mstari wa mbele kabisa vitani, 30% tu.
Ndio. Mm. Ndio.
Na baadaye kidogo tukazungumzia tena ya kwamba kinachoonekana silaha nyingi ambazo zimekuwa zikienda nchini Ukraine haziwafikii walengwa, isipokuwa zimekuwa zikiuzwa na baadhi ya watu wale ambao wako vitani kule nchini Ukraine, wale mamluki wale ambao kule nchini Ukraine wamekuwa wakichukua sasa na kuziuza katika makundi mbalimbali duniani, ikiwemo kwa Al-Qaeda wenyewe, ikiwemo kwa IS wenyewe, ikiwemo kwa makundi mbalimbali, ndio ambao wanaita black markets.
Mm.
Na tulizungumza pia kwamba vita hivi ambao vinaendelea nchini Ukraine vina mambo mengi na vinaweza vikasababisha pia usambaaji wa silaha kiolelaolela. Na kuna ambao pia wakawa na hofu ya kwamba baada ya vita kuisha huenda Ukraine itakuwa na silaha nyingi, yani raia watakuwa na silaha nyingi sana nchini Ukraine.
Kitu ambacho pia kinaweza kusababisha matatizo na ugaidi maeneo tofauti tofauti Ulaya Mashariki. Kwa hiyo silaha za Marekani ndo ambazo zimekuwa zikitumika maeneo mengi duniani. So Marekani akishauza yeye angalii, hakuna organization ama shirika lolote lile duniani ambayo inafanya kazi ya kufuatilia silaha zikishauzwa zimeenda wapi, zinatumikaje na ziko kwa nani. Hakuna shirika duniani ambayo inafuatilia. Lipo shirika la kufanya monitoring, lakini naona pia ni mashirika hayo hayo pia ambayo yamekuwa yakihusika na usambazaji, wanaangalia silaha hizi zimeenda kwa nani. Kwa mpaka tulipo ni kwamba silaha ambazo wanatumia Hamas, zingine tunafahamu zinatoka Irani, zinatoka Lebanoni, huko zinatoka wapi, zingine zinatoka nchini Marekani.
Mm.
Santiago, umenielewa hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa silaha nyingi ambazo pia zimetekwa kule, ambazo zimepotea kule nchini Ukraine, zimefika katika mikono ya watu ambao sio salama. Tulizungumza na Mwakilembe mwaka jana kwamba silaha hizi zimeanguka ama zinaweza zikaanguka kwa watu sio salama, watu wakazitumia vibaya. Ndio mambo yanayoendelea kwamba kimeonekana wazi kwamba watu wa Hamas na makundi mengine Mashariki ya Kati wanamiliki silaha ambazo zimetoka Marekani.
Mm.
Sawa.
Zimefanyikaje? Basi ndio inaitwa black market kwa njia za panya panya.
Sawa.
Ndugu yangu Santiago.
Hapo hapo Mpoki, najiuliza mimi kama mimi nataka nijue, nipate ufahamu kutoka kwako, sio Mwakilembe, nataka wewe mwenyewe nifafanulie. Hivi Marekani naona anasaidia nani Ukraine, na amesema ataiunga mkono moja kwa moja Israeli, alafu yuko anapeleka silaha nani Taiwani. Huu mziki atauweza?
Lengo la Marekani sio kama atauweza ama uwezi. Maana vita vina malengo mengi, Santiago.
Ndio.
Wakati mwingine Marekani wala target wala angalii kushinda.
Sawa.
Anaangalia malengo yake on the table, amefanikiwa. Yeye angalii kushinda.
Sawa.
Lengo kubwa ni kwamba Mashariki ya Kati istawalike. Ndio cha kwanza, istawalike Mashariki ya Kati. Lakini pia lengo kubwa pia ni kupunguza idadi ya watu duniani. Hiyo inafahamika. Lengo lingine ni kuuza silaha zake. Ni kuuza silaha zake. Lengo lingine ni kuua uchumi wa baadhi ya mataifa, kuua uchumi ili yeye aendelee kubaki juu. Ndio lengo kubwa. Lakini pia fahamu pia vile vile kwamba Israeli anatumika kulinda maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati. Ni Israeli. Kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya Mossad wale wa Israeli na CIA ama FBI ama MI6. Umeona? Kwa hiyo ni wazi kwamba vita vina malengo mengi. Vita wakati mwingine watu hawaangalii kushinda. Aangalie hapa na anaangalia kuna malengo. Yaani wewe huku unaangalia Marekani ashinde, lakini yeye haangalii kushinda. Yeye anaangalia malengo aliyokuwa ameweka tumeshamaliza hapa tayari tuondokeni. Wanaondoka. Ndio malengo yao. Hapa tumepaa hawa washavurugana hawa wana malengo yao tofauti tofauti, hawaangalii kushinda tu, Santiago. Vita vina malengo mengi.
Ukraine tunaendeleaje huko?
Sasa huko ngoja kwanza hapa Santiago. Hapa Ukraine.
Wewe Santiago wewe.
Nasikia mwalimu amefurahi.
Ah, sasa
Sasa wewe Santiago Ukraine huko tuache kwanza. Tuache kwanza. Tuko kwanza hapo hapo Hamas hapo Mashariki ya Kati. Ukraine nitakurudia baadaye Santiago.
Ama si wanaishi nchi gani?
Hamas wako si Palestina.
Na wako wapi?
Palestina huko.
China.
Wanaishi ukanda wa Gaza huku.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ama si watashambuliwa au
Sasa wewe Santiago nitakurejea baadaye. Mimi nitakupigia baadaye muda si mrefu hapa. Sasa tutaanza na wewe ujibu maswali yako. Nitajibu maswali yako moja baada ya lingine. Ngoja kwanza nimalize na Mwakilembe.
tafute au unipe muda mimi nikutafute saa ngapi?
Mimi nitakupigia muda si mrefu.
Maana umemchekesha Mwakilembe.
Nitakupigia muda si mrefu Santiago, asante, wasalimie Katoro huko.
Haina shida, haina shida.
Haya haya.
Hivi salamu zangu unazifikisha kwa Mwakilembe?
Zinafika.
Si niko hapa nakusikia.
Mwakilembe soma bwana.
Ah, Santiago bwana.
Mwakilembe endelea, maana sasa Santiago na yeye alikuwa ameshapiga simu.
Sawa sawa, ni vizuri lakini anataka kujua.
Basi mimi ngoja niendelee na hii nilikuwa naendelea nayo.
Ulikuwa naisoma hapo eh.
Nilikuwa nasoma huyu bwana aliandika akasema, jana ilikuwa siku ya giza kwa Israeli.
Jumamosi hiyo.
Ambapo hii yeye aliposti Jumapili. Sasa leo tunaongelea ni Jumatatu.
Mm.
Akasema katika zama hizi haijatokea mashambulizi ya kushtukiza yaliyoandaliwa na kundi la Hamas yameua Waisraeli zaidi ya 230.
Mm.
Idadi ilikuwa haijafika huku leo ilikofikia kufikia 800.
Mm.
Anasema na kuchukua mateka wengi. Washambuliaji walivuka kwa kutumia miamvuli yenye mota kuruka juu ya ukuta mpaka usiku wa kuamkia leo Israel, maana yake ilikuwa Jumapili.
Mm.
Leo Waisraeli walikuwa wanaushambulia ukanda wa Gaza na kushambulia jengo refu zaidi Palestina.
Mm.
Inakadiriwa Wapalestina 200 wamekufa. Makombora 150 yalirushwa jana, lakini mtambo wa Israel Iron Dome ulianasa mengi, japo machache yalifanikiwa kuanguka mji wa kusini wa Ashkelon karibu na Tel Aviv.
Mm.
Sasa akasema sasa ndo maoni yake sasa, akasema chukua nafasi kuliombea taifa la Mungu Israeli na chukua nafasi ya kuomba dola ya Uajemi, akaweka kwenye mabano Irani idondoke.
Mm. Mm. Mm.
Sijui maoni yako hapo yanaweza yakawa ni nini hasa?
Ah, sasa vita hivi Mwakilembe vimetugawa sana.
Mhm.
Hata leo kwenye grupu la Baba wa Kivita nimeona watu wanaparuana sana.
Mm.
Mwakilembe, tuwaalike watu kwenye grupu la Baba wa Kivita ya historia ya dunia, wapige 0787145265.
Mm. Mhm.
Tuwaalike watu kwenye grupu la Baba wa Kivita. Lakini pia vile Mwakilembe, wasahau kwamba watu waendelee kufuatilia chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika.
Yeah. Yeah.
Wasiache chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika. Sasa Mwakilembe, vita hivi hamna vita ambavyo vinawauma watu.
Mhm.
Mimi najiuliza mbona kwamba vita vya Ukraine watu wanaona Ukraine watu hawaumii sana.
Mhm.
Hawaumii sana.
Naumia.
Japo vita ni vita tu Mwakilembe. Lakini vita hivi vya Palestina hivi unakuta watu wengi sana ndio wanaumia sana, wanaumia kwa sababu tayari watu wana Ukristo mwingi ndani, alafu tayari watu wana Uislamu mwingi ndani, alafu Waislamu wanahisi wale wa Palestina ni ndugu zao, alafu Wakristo wanahisi wale wa Israeli ni ndugu zao katika imani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa unakuta yani vinapigwa huko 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 watu pia huko kwa watu wamevurugwa huko watu wamechanganyikiwa. Ni sawa.
Yeah.
Huyo bwana ni kondoo mtiifu mzuri sana na ni mtumishi wa Mungu sana, ndio maana amekwambia kwamba anaiombea Irani ianguke, anaiombea pia Palestina vile vile au Gaza ama Hamas wapigwe vibaya.
Mhm. Mm. Mm.
Ni kawaida, maombi huwa kila mtu anaomba kivyake. Hata Wakristo pia wanafunga maombi kuliombea taifa la Israeli.
Mm. Mhm.
Vile vile na Waislamu pia wanaliombea, wanawaombea Wapalestina ma Hamas wafanyaje? Wafanikiwe. Kwa unavyoona kwamba wakisikia kwamba Hamas wameua watu 300, 700, 800, 1000 ni furaha kwa upande wa pili. Umeona? Ndivyo jinsi dini inavyotumika vibaya. Wakristo wakisikia kwamba Israeli anafanya vizuri hivi na hivi ni furaha kwa upande wa pili.
Mm.
Ndivyo ambavyo dini inavyotumika vibaya. Lakini yote na yote wafahamu kwamba wanaokufa pale sio ng'ombe, ni binadamu, ni watu, wakina mama na watoto wanaohangaika pale.
Mm. Eh. Uh-huh. Kweli.
Na pia vile vile vita hivi vimechagizwa pakubwa sababu na mambo ya kihistoria na mambo ya kiimani.
Ah. Mhm.
Myahudi anasema pale hisi ni kwetu, hapa ni kunyumbani kwetu.
Mm.
Haijalishi baba alinunua ama alifanya, lakini hii ni ardhi ya wazee wetu, na ndivyo walivyoahidiwa pale nyumbani kwao, ardhi ya mababu. Na Jerusalem ni mji wa Mungu, mji wa Daudi, the city of David, the city of God.
Mhm. Yeah.
The city of David is the city of God.
Mhm.
Ni mji wa Mungu, ni mji wao ule, hamna pa kwenda pengine.
Uh-huh.
Na mpango uliopo wafahamu wa kwamba hawa ndugu zetu wengine wa upande wa pili ambao ni Waislamu wafahamu wa kwamba mpango uliopo wa Marekani na Umoja wa Ulaya na Israel wenyewe ni kuifuta Palestina yote.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi imebaki sehemu kadogo, ni kuifuta yote. Kwa hivi tunavyoongea Israel wataongeza na maeneo mengine na mengine.
Mm.
Operation imeshaanzishwa mpya hivi tunavyoongea, mpya ya nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba vita hivi vimefika pabaya. Na mimi na wewe Mwakilembe ni nani leo tusimamishe vita?
Uh-huh.
Tuombe kama wanavyoomba wengine.
Mhm.
Sisi tunawaombea wote kwa ujumla. Tunawaombea Wahamasi, tunawaombea na Waisraeli wote kwa ujumla wao wote wapate angalau busara.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi vita haviwezi kukoma leo wala kesho, kwa sababu ni kama vile vita vya Urusi na Ukraine.
Mhm. Yeah.
Ukraine anataka Urusi aachie yale majimbo, aachie majimbo yote manne.
Mhm.
Alafu Ukraine anataka Urusi vile vile atoe majeshi yake yote katika ardhi, aondoke katika ile ardhi.
Eh. Ndio.
Urusi anataka Ukraine asijiunge na NATO, anataka Ukraine awe neutral, anataka Ukraine Aunge mkono, yani akubali yale majimbo ni ya nani?
Uh-huh.
Ya Urusi. Hamna anayekubali.
Mhm.
Hamas wanataka uhuru wao, wanataka maeneo yao.
Mhm.
Lakini Israeli naye anasema hapana, watu hawafai kuishi hapa, hawafai, ni hapa sio kwenu. Kwa sababu mmekuwa ni watu wakorofi na mmekuwa ni wauaji, sasa nyinyi ni wa kuwafuta wote, kuwafuta wote.
Mhm.
Yaani ndio lengo.